Mtakatifu, wewe ambaye ni Adonai, niko ambaye niko, Bwana wa majeshi, mtakatifu, wewe ambaye unatenda, hayupo mwingine aliye kama wewe. Jehova Nisi, Jehova Shama, Kori Mosi amalindili kiri ya Masaka. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, nguvu za giza Baba hazina nafasi katikati ya ibada hii. Naalika uwepo wako, naalika nguvu zako Baba zitawale na kumiliki katika jina la Yesu nikiomba Baba na kuamini, amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kati ya kitu ambacho tunahitaji kuenenda katikati ya utumishi wetu au katikati ya neno letu ni kati ya kitu ambacho kimoja kipo kimoja kinasumbua sana watumishi wa Mungu. Hicho kitu ni matokeo ambayo watu wanajaribu kucheki kwa nini inatokea hivi, ambacho hicho kitu kinachokusumbua kilisumbua watumishi wa Mungu ambao walipita huko nyuma, na wewe kinaweza kikawa kinakusumbua mpaka saizi. Kwa nini? Kwa sababu neno la Mungu ni sawa. Neno la Mungu ni kitu ambacho kinaleta matokeo ambayo yanaenda sahihi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unaweza ukawa unaishi maisha fulani ambayo hata wewe unajua kwamba ni kama huna Yesu kabisa. Kwa nini? Kwa sababu neno la Mungu, kwa sababu liko ni kwenye kuamini. Kama kuna mazingira ambayo yapo ndani yako ambayo hujui vizuri na huamini vizuri, ni matokeo ambayo hayawezi kukupa picha, ni matokeo ambayo hayawezi kukupa vile ambavyo unahitaji kuishi. Kwa nini? Kwa sababu hata wewe mwenyewe hujui. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini unakuwa hujui?
Amina.
Kwa sababu unajishangaa, kuna maisha ambayo unaishi kama mtumwa. Kuna maisha ambayo unaishi kama uko gerezani, unaishi kama ni mfungwa, lakini wewe ni mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo lazima ifike mahali ujue, hujawa wewe wa kwanza kuona mazingira hayo, lakini yalimtokea na mtumishi mmoja. Tusome kwenye Waamuzi 6 ule mstari wa 12 mpaka nitakapoishia. Neno la Mungu linasema malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, huyo ni Gideon, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Gideon akamwambia, e Bwana, e Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mbona mambo haya yote yametupata? Yuko wapi matendo yake ya ajabu waliotuhadithia baba zetu wakisema, je, siye Bwana aliyetuleta huku kutoka Misri? Ila sasa ametutupa naye ametutia katika mikono ya Midian. Bwana akamtazama akasema, enenda kwa uwezo wako huu ukawaokoe Israeli na mkono wa Midian. Je, si mimi niliyekutuma? Akamwambia, e Bwana, nitawaokoa Israeli kwa jinsi gani? Tazama, jamaa zangu ndio walio maskini sana katika Manase, na mimi ndimi niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu. Bwana akamwambia, hakika nitakuwa pamoja nawe, utawapiga Wamidiani kama mtu mmoja. Naye akamwambia, kama nimepata kibali mbele za macho yako, basi unionyeshe ishara ya kuwa ndiwe wewe uliyesema nami. Tafadhali usiondoke hapo hata nikujie, nikutoe zawadi yangu na kuiweka mbele zake. Akasema, nitangoja hata Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kati ya kitu ambacho kinaleta shida ni hiki kitu. Hujawa wa kwanza wewe kusema, hujawa wa kwanza kuona ni kama wewe mnyonge, lakini hiyo kitu kilimtokea Gideon. Kwa nini kilimtokea Gideon? Kwa sababu aligundua Gideon yeye maisha anayoishi, lakini ni maisha ambayo si mema, si mema. Kwa nini aliona sio mema? Kwa sababu neno linaeleza wazi, ile 12 inaeleza wazi kwamba malaika wa Bwana akamtokea akasema, wewe ni shujaa. Kwa hiyo kama amesema wewe ni shujaa, lakini Gideon anasema mimi ni mdogo. Alafu wakati wanasema mimi ni mdogo, alafu anasema tena ni maskini. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa anapepeta ngano, alikuwa anafanyia kwa Wamidiani, kwamba Mungu utanitaje shujaa wakati mimi ninapepeta ngano, ninafanyia kwa watu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi ninafanyia kwa watu. Kama ninafanyia kwa watu, alafu wewe unaniita shujaa, ushujaa wangu uko wapi? Ushujaa wangu uko wapi? Yale matendo ambayo baba zetu walitusimulia hatuyaoni yakitendeka, hatuyaoni yale matendo ambayo baba zetu walikuwa wanatusimulia, kwamba tunaishi maisha ambayo ni kama ni maisha ambayo ni kama sio yako Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni kama maisha sio ya kwako, lakini kumbe maisha ni ya kwako. Anasema yuko wapi Mungu ambaye walituhadithia baba zetu? Na Mungu anamtokea anamwambia, wewe ni shujaa. Kama ni shujaa, anajaribu kupingana na ule ushujaa, kama na wewe unavyoweza kupingana na ule ushujaa ambao Mungu anakuita wewe ni shujaa, lakini huwezi kukubali kwamba wewe ni shujaa, kwa sababu unagundua maisha unayoishi ni maisha kama ya kupepeta ngano kwa Wamidiani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lazima una maswali ya kujiuliza ambayo ndani yako hayana majibu. Ndani yako hayana majibu kwa jinsi ambavyo unaweza ukasema lolote. Nini? Kwa sababu mazingira yako yamekamatwa. Bwana Yesu asifiwe. Kama yamekamatwa, unatokeje? Gideon alimwambia Mungu, basi niweke ishara, nikiona hii ngozi, sijasoma yote haya, nikiona ngozi hii ikiwa na umande nitajua ni wewe, kwa sababu bado alikuwa haamini. Kwa nini alikuwa haamini? Kwa jinsi ambavyo maisha yake anavyoishi, kwa sababu yalionekana maisha yake ni ya kitumwa, maisha yake ni ya kifungwa. Bwana Yesu asifiwe. Alafu anasema katika ukoo wake, yani katika ukoo wa Manase, yeye ametokea kwenye ukoo wa Manase, alafu pia ni mdogo, wapo wakubwa zake. Kwa hiyo anatokeje kwa jinsi ambavyo umaskini ambavyo unamletea shida? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kati ya kitu ambacho lazima utambue wewe ukiwa mwana wa Mungu ni vitu hivi. Lazima uwe shujaa. Mungu anavyokuita wewe shujaa, ni shujaa kweli kweli. Usijaribu kukata tamaa. Kama Gideon angekata tamaa, anaambiwa utapiga hao wa Midian, yaani utakuwa ni kama uko peke yako, ni kama unapiga wale watu, ni kama wako peke, ni kama uko peke yako. Kwa hiyo kama uko peke yako, yaani utapiga wale watu ni kama mtu mmoja, lakini kumbe ni kundi la watu wengi. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni kundi la watu wengi, lakini inaonekana kama uko peke yako, haitawezekana. Kwa nini? Kwa sababu Mungu yupo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu yupo. Kama Mungu yupo, lazima ukae ujue haya matokeo.
Mungu huyo yupo. Kama kwa Gideon aliamua kujidhihirisha, ukishuka hapo chini, kwa sababu Gideon aligundua kwamba kweli Baba uko pamoja na mimi. Kwa nini? Kwa sababu yeye anasema, yeye anaambiwa yeye ni shujaa, alafu watu hawaelewagi. Kwa nini hawaelewi? Kwa sababu wanataka kukubaliana na mawazo ya kwake. Kama ni maskini, anataka aseme tu mimi maskini. Kwa hiyo umaskini huo unachorwa kwenye kiganja, unachorwa kwako, unakuwa tayari umeuandika huo umaskini, utembee nao. Bwana Yesu asifiwe. Kama Yesu anasema mimi, yeye alikufa akiwa maskini ili ninyi muwe matajiri. Wewe unapata wapi mstari wa kusema wewe ni maskini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama unapata wapi mstari wa kusema wewe ni maskini? Kwa nini? Kwa sababu wewe ni tajiri. Kama ni tajiri, lazima ufike mahali jiamini na Mungu wako. Kwa nini ukijiamini na Mungu wako? Kwa sababu yeye ni Alfa, yeye ni Omega, yeye ndiyo mwenye utajiri unaodumu. Ila tu wewe ukiweka imani yako kuto kujua kwamba Mungu yeye anaweza, ndipo ambayo matokeo hayo unayoishi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu sisi kama Gideon alimiliki malango ya adui, kama Gideon alimiliki malango ya adui, wewe inakushindia wapi kumiliki malango ya adui? Inakushindia wapi? Maana sehemu yoyote ambayo upo wewe ni mfalme. Kwa nini? Kwa sababu hata kuwepo mtu mwingine ambaye atakuwepo. Kwa nini? Kwa sababu ufalme wa Mungu umeshuka kwako. Ufalme wa Mungu, ufalme wa utajiri umeshuka kwako. Ufalme wa Mungu wa kumjua Mungu umeshuka kwako. Wewe kuna shida gani ambayo itakuletea shida? Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lazima ufike mahali ujue haya matokeo. Kwa nini? Kwa sababu Mungu yeye ni Alfa. Mungu yeye ndiyo mwenye pesa. Mungu yeye ndiyo mwenye utajiri. Na Yesu alikufa maskini. Anajieleza wazi kwenye neno lake. Alikufa maskini ili wewe uwe tajiri. Kwa hiyo kama hutaki kupokea utajiri, ni wewe ambaye umeamua kutokupokea utajiri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kama umeshindwa kupokea utajiri, wewe unaona utajiri ni kama wewe ni maskini, unaanza kusema kama wakina Gideon, kwa sababu Gideon alikuwa na maisha magumu. Gideon alikuwa na maisha ambayo alikuwa anafanyia kazi kwa Midian. Kwa nini alikuwa anafanyia kazi kwa Midian? Kwa sababu alikuwa maskini, na yeye akajieleza wazi kwamba alikuwa maskini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kama na wewe una tabia hiyo ya kuona kama wewe huwezi, wewe huwezi, ndiyo matokeo yake ambayo wewe unaona hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu mimi nikiwa kwenye mji fulani, mji wowote, hata mji ambapo popote ambapo nipo, lazima mazingira yangu lazima yawe ni mazingira ambayo ya kumwakilisha Mungu. Kwa nini ukimwakilisha Mungu bila wivu, ukimwakilisha Mungu bila mashaka yoyote, lazima matokeo yake hayawezi kuwa vibaya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nini hayawezi kuwa mabaya? Kwa sababu Mungu yeye ndiye mwenye utajiri. Mungu yeye ndiye mwenye kila chochote ambacho kinachoonekana duniani na kisichoonekana. Ni yeye ndiye yeye mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni yeye, wasiwasi yako wewe ni nini?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wasiwasi yako ni nini ya kumiliki? Kwa sababu tumepewa kumiliki malango ya adui. Kama Gideon aliambiwa wewe usiwe na shida, hayo umepata. Wewe wasiwasi yako nini? Wasiwasi yako nini? Maneno unayojitamkia, hayo maneno ndiyo yanayozaa matokeo ya wewe ulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu neno la Mungu linasema ukilivyo ndivyo itakavyokuwa. Kwa sababu kama wewe umejikiria kwamba wewe ni maskini, na utakuwa maskini na huwezi kuwa tajiri. Kwa nini huwezi kuwa tajiri? Kwa sababu haikupi matokeo ya kuwa tajiri, kwa sababu uamini wako wewe hauamini. Kama hauamini, unatokeje? Huwezi kutoka. Kama huwezi kutoka, ni matokeo ambayo Utaingia sana. Bwana Yesu asifiwe. Utaona kama kumtumikia Mungu ni hasara, kama kumtumikia Mungu ni tatizo, lakini kumbe kumtumikia Mungu ni lazima ule vya Baba, kwa sababu mwenye mali na mwenye utajiri ni Mungu peke yake. Shetani utajiri wake ambao na wenyewe sio utajiri, ni viini macho, kwa sababu mtu anaweza kawa ukaona kama na fedha leo, alafu kesho hana kitu. Utajiri wa Mungu hauko hivyo. Ukisoma kwenye Mithali unasema utajiri ule udumuo uko kwangu, kama uko kwake. Mithali 8:18 inasema utajiri udumuo uko kwake. Kama utajiri udumuo uko kwake, wewe unajaribu kusema Mungu ni maskini. Mungu hajawahi kuwa maskini. Wewe mawazo yako na fikra zako na jinsi ambavyo uamini wako, jinsi ambavyo unajua wewe, ndicho ambacho kinakuletea matokeo ya majibu hayo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kama yeye alimiliki malango ya adui, akamwambia ni mimi nakwambia Gideon, utapiga siku moja au utawapiga kama unapiga mtu mmoja, lakini kumbe unapiga ni kundi, ni jeshi la watu wengi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama unapiga jeshi la watu wengi, unafanyeje? Kwa hiyo lazima ukae kwenye ushindi, lazima ukae kwenye ushindi. Na ndio maana mimi kwamba mimi ni mtawala kwenye mji naokaa, mimi ni mtawala, si tu mji lakini mtaa ni mtawala. Kwa nini? Kwa sababu popote ambapo nikipahitaji hapawezi, hayupo mtu wa kupinga, kwa sababu mimi ndiye mkuu, ndiye mkubwa, ndiye ambaye hayupo mwingine ambaye anaweza kawa mtawala. Bwana Yesu asifiwe. Mfumo wa utawala wa ufalme wa mbinguni ni mfumo ambao huwezi ukanani na kitu chochote. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ukae ukijua, lazima ukae ukitambua, lazima ukae ukijua juu ya mfumo wa ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu ni zaidi, ufalme wa Mungu ni zaidi, kwa sababu wanakwambia ni nani anayetawala maeneo hayo, unagundua anasema ni huyu mtumishi wa Mungu. Kwa nini? Ni ufalme ambao hakuna mwingine anayeweza kuweza huo ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ukae ukijua, usijaribu kwanza kujiona kama mnyonge. Badilika fikra zako, badili mtazamo wako wa kufikiri kwamba huwezi kupata, huwezi kuwa tajiri. Haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama haiwezekani, lazima ukae ukijua matokeo yake. Sisi ni haki ya kwetu, ni haki ya kwetu kumiliki na kutawala. Kwa nini? Kwa sababu sisi ni wafalme, sisi ni watu ambao ni wafalme ambao ni ufalme ambao tunawakilisha ufalme wa mbinguni. Kama tunawakilisha ufalme wa mbinguni, hakuna kitu ambacho kinaweza kuleta shida. Mungu wa mbinguni akubariki. Mungu wa mbinguni akupe mtazamo wa kubadilika na fikra zako hizo, kujiita wewe maskini, kujiita wewe ni maskini.
Mfano nikitaka kucheki video yake ipi natumia lakini mpaka anipe nani
Hizo ndizo fikra ambazo adui shetani anapitia humu na kukufikirisha hivi, kwa sababu mchawi ni tatizo, hawezi kufanya kitu chochote kwa jinsi ambavyo mfumo wako wa ufalme wa mbinguni uko kwako.
380. Hapo niliacha
Ndio maana Gideon akapewa eneo lote, akapewa kutawala na kumiliki, kwamba utawapiga wale, utawapiga wote maadui zako kama unapiga mtu mmoja, lakini kumbe unapiga ni jeshi la watu wengi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mungu mtakatifu, ninakuinua na kukutukuza Jehova, Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme, Mungu pamoja nasi, Yehova Nisi, Yehova Shama, Koribosi rikarabosi ndirimorikiria rabakiria ndilimokoria masaka.
Cheka nacho
Asante Baba yetu, asante Mtakatifu, asante Mungu wetu, ambao Baba hawaokoki waokoke ili wajue juu ya uzuri wako.